Kwa jina naitwa Yusuf Nassor, ni mkurugenzi wa taasisi ya viwango Zanzibar ZBS, na leo tuko katika kiwanda cha Turki Mifuko. Hizi ni moja ya ziara zetu ambazo tumejiwekea kama taasisi kwenda kutembelea wadau wetu ambao wako katika tasnia mbalimbali. Leo hii tumeamua kutembelea ambao wako katika tasnia hii ya mifuko ambao ni wazalishaji hapa Zanzibar, na tumekuja kuwatembelea kwa nia au na madhumuni mawili au matatu. Moja, kwanza ni wadau wetu ambao wana alama ya ubora ya ZBS. Kwa hiyo tumekuja kuwatembelea, lakini pili pia kuja kuona kiwanda hichi. Kama mnachokiona ni kiwanda kikubwa kiko hapa Zanzibar, kinazalisha mifuko hapa hapa. Sio mifuko tu, lakini pia wanazalisha mifuko pia karatasi, lakini hata hizi mask ambazo tunazipigia kelele kuwa zinaagizwa kutoka nje, wenzetu hawa wanazitengeneza hapa hapa. Kwa hiyo ni wazalishaji ambao ni wazawa, kwa hiyo tumekuja kuwaunga mkono kama taasisi ambayo inasimamia viwango hapa Zanzibar. Na tumewasikiliza, changamoto zao tumezichukua, na ziara hizi pia zitaendelea katika maeneo mbalimbali na viwanda mbalimbali kwenda kwa wadau. Kwa hiyo tunahamisha ofisi kutoka pale ofisini kwetu tunaenda kwa wadau kuwasikiliza kule walipo. Lakini pia niwapongeze wenzetu hawa, wanafanya kazi kubwa sana hii na wanajaribu soko la Zanzibar, wanajaribu kulikizi, na nimewashauri, nimewaambia tu wakishamaliza soko la hapa Zanzibar wajaribu pia kwenda Tanzania bara, kwa sababu demand bado ni kubwa sana. Kwa hiyo kama wanaweza, maana yake waweze kuongeza hapa uzalishaji, maana yake watazalisha zaidi, wataajiri watu wengi zaidi, lakini pia na kodi za serikali zitapatikana kutoka kwenye viwanda hivi. Kwa sisi kama taasisi tunaendelea kuwaunga mkono na hatutasita lolote ambalo wanahitaji kutoka kwetu, sisi tutawaunga mkono katika hili. Ombi langu au maoni yangu ni kwa wale ambao wanaweza kuja kuwekeza hapa Zanzibar, waje waekeze, kwa sababu mazingira ambayo Mheshimiwa Rais ametuwekea sasa hivi ni mazingira rafiki. Kuanzisha kampuni au kuwekeza kiwanda hakichukui muda mrefu sana. Kwa hiyo na waasi waje waekeze hapa ili pia Wazanzibari waweze kupata ajira, lakini pia serikali iweze kupata kodi. Mazingira ni rafiki, na taasisi ambazo pia zinashughulika aidha kwa upande mmoja au mwingine directly na uanzishaji wa hivi viwanda au uendelezo wa viwanda, kama sisi tuko hapa kuhakikisha ile dhima ya Mheshimiwa Rais ya Zanzibar ambayo ina uchumi wa bluu, ambao ina uchumi pia wa viwanda, tunaitekeleza kwa vitendo.